Mpendwa msikilizaji wa Simulizi Mix, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri ya Sanduku la Siri. Hii ni sehemu ya pili. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu hii ya pili, naomba tu nichukue nafasi hii kukukumbusha pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza ili tu twende sambamba. Oya, Moga, acha ujinga. Keri alimgeuzia uso Moga. Wakati huo mwanadada Tamara akiwa juu ya gari anachungulia kuwapungia wananchi mkono. Mtandio wake aliouzungushia shingoni mwake ukapeperushwa na upepo ukitoka shingoni mwake na kuruka juu juu akiwa hana habari. Ukasafiri mita kadhaa. Keri akiwa amemkodolea macho Nyani Moga begani mwake, amemkasirikia. Aligeuza uso wake mbele atazame kile alichokuwa anakitazama toka mwanzo na kujikuta akifunikwa na mtandio mzuri wa mtoto wa kike usoni. Wo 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 wo! Nyani Moga alipiga makofi. Basi tuendelee sasa na sehemu ya pili. Keri hakujua kilichomfunika usoni ni nini. Alibaki ametulia kwa sekunde kadhaa, akataka kunyosha mkono kukitoa, lakini Nyani Moga akamwahi na kuvuta mtandio huo usoni kwa rafiki yake huyo, kisha akajitanda yeye kama mtoto wa kike na kuanza kurembua na kuweka mapozi. Umetokea wapi mtandio? Alimuuliza. Wo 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 wo. Nyani alimnyoshea mkono kule barabarani huku akiwa amejitanda yeye kichwani. Akatazama kwenye gari la Malkia na kumuona mwanadada huyo, binti wa waziri mkuu, akiwa amejishika shingoni, hauoni mtandio wake. Oh, ni yule dada. Ufiche haraka Moga. Ufiche. Ficha haraka. Watu wakituona itakuwa kesi. Keri alimsisitiza Moga. Na kweli watu wote wakageuka nyuma kutazama mtandio huo wa Tamara, binti wa waziri mkuu wa nchi hiyo, ulipoelekea, maana waliuona ulivyomponyoka shingoni kutokana na upepo na kuruka juu juu kwenda kusipojulikana. Nyani Moga akaukunja kunja na kuubana kwenye makalio yake madogo akiwa begani mwa Keri, kisha akaukalia watu wasije wakauona. Keri na Nyani Moga wakageuka kwa pamoja, nao wakajifanya hawaelewi kinachoendelea, kana kwamba hawajauona mtandio huo wa binti wa waziri mkuu kama watu wengine, kumbe wanao wameuficha. Tuondoke hapa, Keri alimshauri Nyani Moga taratibu, wakaanza kuondoka eneo hilo la sokoni katikati ya mji, wakiacha watu wanaendelea kutafuta mtandio wa binti wa waziri mkuu Tamara kwa udi na uvumba. Kila mtu akitamani aupate aupeleke kwenye jumba la kiongozi huyo mkubwa wa nchi hii ili apate zawadi kama ikiwezekana, hasa wanaume. Tamara alirejea ndani ya gari la farasi taratibu baada ya kutoa kichwa nje kwa muda, akiwapungia wananchi mkono barabarani, akimkuta baba yake ameshika kitabu anasoma. Mtandio wako uko wapi? Aliulizwa. Umepeperuka na upepo baba, sijui hata uko wapi mtandio wangu jamani. Nimepewa zawadi na mwanamfalme Gadi, sijui atanielewaje atakaponiona sina mtandio wangu. Baba, tufanye kitu. Tamara alilalamika. Ni kweli mtandio huu alipewa kama zawadi na mwanamfalme Gadi siku ya kuzaliwa kwake, ukiwa ni mtandio wenye historia kubwa sana kwa kijana huyo mwanamfalme. Mtandio mzuri wa kifalme na wa muda mrefu aliopewa na hayati bibi yake mzaa baba kabla hajaaga dunia. Akamtaka ampe msichana ambaye atakayemuoa na atakayekuwa malkia katika utawala wake kama mjukuu baadaye. Ikabidi waziri mkuu anyoshe mkono na kusimamisha msafara huo kabla haujafika mbali. Mlinzi mkuu ambaye ndiye kiongozi wa msafara huo akasogea mpaka dirishani taratibu kumsikiliza bosi wake huyo aliyesimamisha msafara ghafla kabla hawajafika mwisho wa safari yao. Mtandio wa binti yangu Tamara umepeperuka na kupotea, halafu hamsimamishi msafara, bado tu mnaendelea na msafara, si ndio? Mnajua kazi yenu nyinyi? Samahani mheshimiwa, itakuwa hawakuona au kutilia maanani. Acha askari kadhaa wautafute mpaka upate mtandio wa binti yangu Tamara. Sawa mheshimiwa. Mlinzi wake huyo aliitikia na kuagiza askari watano wabaki ili kutafuta mtandio wa Tamara binti wa waziri mkuu mpaka waupate.
Askari hao wakaingia mtaani wakati msafara huo ulipokuwa unaendelea na safari kuelekea nyumbani kwa mzee huyo. Hivi karibuni utakwenda kuwa malkia wa nchi hii pindi utakapoolewa na mwanamfalme Gadi. Tamara, haya mambo mengine ya kuwasalimia salimia watu barabarani achana nayo. Hakusaidii bwana. Hawa ni maskini tu, hawana chochote kwako. Wewe ni binti wa waziri mkuu na unakwenda kuwa malkia baadaye. Baba, ni kweli ni maskini, lakini wanastahili kujuliwa hali na kusalimiwa pia. Sijakataa Tamara. Basi uniache tu baba, kila ninapojisikia kuwasalimia na kuwapa chochote kile ambacho ninacho, najisikia vizuri sana nikifanya hivyo. Aliongea mwanadada huyo ambaye sio tu huwasalimia watu katikati ya mji, hasa maskini, lakini pia hurusha zawadi mbalimbali kama pesa na vitu vidogo vidogo kwa ajili yao. Baba yake akaguna na kuendelea kusoma kitabu chake mikononi. Gari lao la farasi likiendelea kuchanja mbuga likiwa chini ya ulinzi mkali wa askari. Basi upande wa Keri bwana, Keri na nyani Moga begani mwake walikuwa wanarejea nyumbani, huku nyani huyo akiwa bizi na mtandio huo wa binti wa waziri mkuu Tamara, akigeuza geuza na kujaribu kuuvaa na kuvua huku akifurahi na kuchekacheka. Moga, acha unachokifanya, Keri alimkaripia. Nyani Moga alipiga makelele huku akimuonyesha kuhusu mtandio huo, akimtaka akauuze dukani wapate pesa, akimfundisha biashara. Keri akasimama na kumtazama Moga baada ya kutakiwa na nyani huyo kwa ishara akauze mtandio huo ambao unaonekana ni wa bei kali sana dukani, ukiuzwa na kununuliwa. Akatazama kwenye duka moja kubwa la mitandio na kumgeukia nyani wake huyo ambaye alimuonyesha kidole akimuelekeza waende kule dukani. Hapana Moga, turudishe tu, Keri alimjibu na kuendelea na safari. Nyani Moga akaona anachotaka kukifanya rafiki yake huyo ni ujinga na kutaka kupishana na utajiri wake, ikabidi ashuke begani na kuruka chini huku akiwa ameukunja vizuri mtandio huo mkononi mwake. Wo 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 wo! Alimlaumu Keri huku akimuonesha kuwa anachotaka kukifanya ni uzembe ambao ataujutia. Akazidi kumsisitiza waende kwenye lile duka kubwa la mtandio wakaulize bei watakayomuulizia mwenye duka huyo na kuuza wapate pesa. Sawa, twende, umeshinda, Keri alimjibu. Nyani Moga akampigia makofi kijana huyo baada ya kusikiliza ushauri wake. Akajipigapiga kifua kujipongeza na yeye kwa ushauri aliotoa. Kisha akamdandia Keri na kurejea begani kama kawaida. Wakatembea mpaka kwenye duka hilo kubwa la mitandio na nguo za wanawake. Wakikuta mwenye duka hilo akiwahudumia wateja ambao walipowaona Keri na nyani wake Moga wakawageukia na kuwatazama kwa uchu, wakiwa hawaangalii wao, wao walikuwa wanatazama mtandio tu waliokuwa nao. Nyani Moga akabadili pozi baada ya kuona anatazamwa na wanawake, akina mama kwa wasichana waliojaa kwenye duka hilo la nguo. Shida yako? Mwenye duka mwanaume baba mtu mzima alimuuliza Keri. Tunataka kujua bei ya huu mtandio ili tukuuzie, alimjibu mwenye duka hilo ambaye alinyoosha mkono ili apewe mtandio wenyewe au shike. Keri akataka kumpa, lakini Nyani Moga akampiga kichwani kumzuia asimpe aushike. Nyani huyo mdogo mwenye akili zaidi ya binadamu akaushika yeye mwenyewe na kuufungua ili mwenye duka huyo autazame tu bila kuushika. Mashale yalikuwa tayari yamekwisha kumcheza, akiwa hamwamini mwenye duka huyo asije akawadhulumu bidhaa yao hiyo walioleta ili kufanya naye biashara. Wow, mtandio safi sana huu wa kifalme. Unaonekana wa kifalme. Mmeutoa wapi? Mwenye duka huyo mate alimtoka kwa uchu. Tumeutoa, tuambizane bei tu, tuna haraka kidogo. Keri alitaka kusema maelekezo marefu walivyoupata, lakini Nyani Moga akamtwanga kofi la kichwa. Akafupisha maelezo na kwenda kwenye pointi ya msingi ya kilichowaleta. Nitawapa pesa 50, aliwaambia. Nyani Moga akakataa. Hapana, hailipi, Keri alijibu. Pesa 80 basi. Si mnaona umeshatumiwa huu? Wo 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 wo. Nyani Moga alikataa. Hailipi. Keri naye akakataa. Mwenye duka huyo akaendelea kulilia bei mpaka wakafika pesa 500. Nyani Moga akiendelea kukataa kila bei ambayo anahitaji mwenye duka hiyo. Ikabidi walipofika pesa 500 Keri akakubali. Nyani Moga akaendelea na msimamo wake wa kukataa.
akitaka waendelee kupanda bei. Keri akambembeleza akubali kwa sababu zilikuwa pesa nyingi tayari, na mwenye duka hakutaka kuuacha mtandio huo waondoke nao bila kumuuzia. Sawa, nitawapa pesa 500. Lete mtandio hapa niwape pesa yenu, akawaambia akinyoosha mkono kutaka kuchukua mtandio huo mikononi mwa Nyani Moga ambaye alitikisa kichwa akigoma kumpa. Keri akamkonyeza auachie. Akauachia kishingo upande na kumpa mwenye duka huyo ambaye aliupokea na kugeuza geuza kuutazama. Kisha akaondoka nao taratibu mpaka ndani ya duka lake akiwaacha Keri na Nyani Moga wamesimama wanasubiri pesa yao waondoke. Na ndipo wakashangaa kuona wakija vijana watatu wa kiume wafanyakazi wa mwenye duka hilo badala ya mwenye duka mwenyewe. Unasubiri nini hapa? Wewe ni mteja? Keri aliulizwa. Nasubiri pesa yangu. Mwenye duka amenunua mtandio kwetu, hajatulipa pesa bado. Ondoka hapa. Mtandio kama ule unaupata wapi mwizi wewe? Ah, mwenye duka mpaka aje kwanza ndipo naondoka. Kabla Keri hajamaliza sentensi yake, alisukumwa na vijana hao watatu, akaanguka chini mzima mzima. Watu wakishangaa. Nyani Moga akarukia pembeni, naye akishangaa na kuvimba kwa hasira. Akageuka akitazama na Keri akisubiri amri tu ya kutekeleza jambo lake. Msikilizaji, Mary na Nyani Moga wakiwa wameanguka chini baada ya kusukumwa walitazamana. Nyani Moga akiwa amevimba kwa hasira sana, hakukubali watapeliwe kizembe mtandio huo wa gharama sana, tena wa pesa nyingi ambao hata kupata kwake tu ilikuwa ni bahati. Akatoka mbio mbio kuelekea ndani ya duka mle alipokuwepo yule mwenye duka la mtandio, ambapo pia alikuwa na huo mtandio wao. Wale jamaa watatu, mmoja naye akaanza kumkimbiza nyani huyo kule mpaka ndani. Ni zaidi ya pesa 1000 huu mtandio. Mtandio wa kifalme. Hii ni hela nyingi sana. Naipata kirahisi. Mwenye duka alichekacheka huku akiwa ameushika mtandio, akiugeuza geuza kuutazama, na alipotoa tu mbele yake ama usoni, akakutana Nyani Moga, akatoa macho. Wo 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 wo. Nyani huyo hakulaza damu. Alijipiga kifua kwanza mara kadhaa, na ndani ya sekunde tu akamrukia mwanaume huyo mtu mzima usoni na kumziba kabisa asiweze kuona mbele yake. Wakati huo yule mfanyakazi wake mmoja akiwa na gongo mkononi akaingia, akiwa kwenye harakati za kumkimbiza nyani huyo mdogo. Mpige, mpige huyu nyani, mpige, mpige, alimsisitiza mfanyakazi wake huyo huku akijaribu kumtoa Nyani Moga usoni, lakini kila alipoinua mikono yake kutaka kumtoa alitekenywa makwapani, akashindwa kuinua mikono vizuri. Sasa nampigaje huyu nyani na yupo usoni kwako bosi? Si nitakupiga wewe? Aliuliza yule jamaa huku akitazama gongo lake kubwa alilolishika mkononi. Nimekuambia mlenge, mpige. Nashindwa kumtoa usoni mwangu, ananitekenya, alisisitiza. Mfanyakazi wake hakuwa na jinsi zaidi ya kutekeleza alichoambiwa na bosi wake. Akamsogelea wakati alipokuwa akizunguka zunguka na Nyani Moga usoni. Akamvizia usoni na kuliinua gongo hilo, akalitoa usoni kwa bosi wake ili amtandike nyani huyo mdogo. Ulikuwa ni mtego tu aliyoweka nyani huyo mwenye akili nyingi. Alishasoma kuwa gongo hilo linatua ili limpige yeye, na akalisikizia mpaka lilipomkaribia kutua mgongoni, akiwa ameukumbatia uso wa mwanaume huyo mmiliki wa duka. Lilipokaribia kushuka kumpata, akajirusha haraka, kikiwa ni kitendo cha sekunde tu. Gongo likatoa usoni mwa mmiliki huyo wa duka kutoka kwa mfanyakazi wake, likimpiga usawa wa paji la uso mpaka puani. Akatoa macho akiona dunia imegeuka sasa, msikilizaji. Mbingu, paa, yani dari ya nyumba iko chini, kaikanyaga, na sakafu imehamia juu sambamba na nyota zikizunguka. Yani kiufupi tu aliona maluelue. Akaanguka mzima mzima mpaka chini na kuzirai. Oh, bosi, upo salama? Mfanyakazi wake alitoa macho baada ya kumuona bosi wake huyo ameanguka chini na kupoteza fahamu. Wo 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 wo. Nyani Moga alicheka na kushangilia huku akipiga makofi, akiwa tayari ameshaushika mtandio huo mkononi mwake. Akaanza kumzomea mfanyakazi huyo kwa kitendo cha kumtandika gongo bosi wake yeye mwenyewe, huku akiwa amekaa kwenye meza ya kioo ya ndani ya duka hilo. Nyani mpumbavu wewe, nikikupata na kunyonga ukiwa hai. Jamaa huyo hasira zilimpanda, akamfuata Nyani Moga kwa kasi ya upepo.
Tena upepo wa kisulisuli na kuanza kumpiga kwa gongo. Akakwepa, likatua kwenye meza na kuvunja kioo hicho. Jamaa hakukubali kumwacha nyani huyo. Kila aliporukia alikuwa sambamba kabisa naye, akimkosa mara zote hizo na kuishia kuvunja meza na makabati ya vioo ndani ya duka hilo. Nyani Moga akiruka upande mmoja kwenda mwingine humo humo ndani ya duka akifanya mchezo. Unafanya nini wewe? Acha! Wenzake walimpigia kelele wakiwa mlangoni, wakiwa wamemkimbilia ndani baada ya kusikia vitu vikiwa vinavunjwa vunjwa. Wakamkuta mwenzao huyo akihangaishwa na nyani. Kila alipojaribu kumpiga alimkosa na kuishia kuvunja meza na makabati ya vioo yaliyopo ndani ya hilo duka. Jamaa huyo alikuwa ameajiriwa tu kama mfanyakazi katika duka hilo. Ndipo aliposimamisha zoezi lake hilo baada ya kupigiwa kelele na wenzake. Nyani Moga naye akatulia akiwa na mtandio wake mkononi akisubiri kinachofuata, huku akijipigapiga kifua kujipongeza kwa uharibifu aliosababisha ndani ya duka hilo baada ya kumchezesha kindumbwendumbwe cha Lila mfanyakazi huyo. Wenzake wakiwa wametoa macho baada ya kuona jinsi meza zilivyovunjwa vunjwa na makabati, huku wakimtazama mfanyakazi mwenzao huyo na kumsikitikia kwa kitakachompata mara tu baada ya bosi wao huyo mkorofi kuamka kutoka kwenye usingizi wa nusu kaputi. Naye mwenyewe akili timamu zake timamu zikamrudia. Akiwa na gongo lake mkononi akatazama tazama dukani akiwa ametoa macho. Alipojikuta amevunja vunja meza za vioo za gharama kubwa za bosi wake huyo Matata, na ambaye ni mkorofi kweli kweli, zenye thamani ya pesa nyingi, kisa nyani tu mdogo. Akageukia wenzake ambao walikuwa na magongo yao mkononi. Wakamsikitikia tena. Walimsikitikia wakijua kitakachompata na yeye akijua hilo. Kisha wote watatu wakageuka na kumtazama Nyani Moga ambaye naye aliwatazama akiwatolea macho. Akashusha macho yake chini kwenye miguu yao. Akaisoma yote, mguu mmoja baada ya mwingine. Akaiona ikiwa inatikisika tikisika, yani inatetema, ikiwa imejiandaa kumkimbiza. Ndani ya sekunde akachomoka akiwa na mtandio mkononi ameukunja vizuri. Wala hawakumwacha salama, wakamfuata wakitaka kumdaka kabla hajatoka nje, wakiwa wamesimama mlangoni kumzuia, lakini akawapiga chenga na kuwapita miguuni. Wakageuka na mmoja akarusha gongo lake ambalo lilimfuata Nyani Moga wakati akitoka nje, na mama mmoja mteja na wenzake waliokuwa wamesimama nje akachungulia mlangoni kujua nini kinaendelea. Nyani Moga akalikwepa gongo hilo na kudandia juu ya dari. Mama huyo akatoa macho na kupiga makelele baada ya kuona gongo likija kwake. Badala ya kulikwepa akaitazama tu, likamtandika usoni msikilizaji. Akatoa macho na kuanguka chini mzima mzima, chali, miguu ikiwa juu. Wanawake wenzake waliokuwa wateja kwa hofu wakaanza kukimbia ovyo ovyo. Basi bosi mwenye duka hilo akiwa amelala chini sakafuni alifumbua macho taratibu kutoka kwenye usingizi mzito wa kuzirai. Mtandio uko wapi? Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza alilojiuliza baada ya kuzinduka tu. Alipotaka kuinuka akahisi maumivu usoni na kujishika huku akiugulia. Akainuka taratibu na kujikunguta kunguta, akijinyosha nyosha, kisha akageuka na kutazama ndani ya duka lake. Akakuta meza zake za gharama na vioo zimevunjwa vunjwa. Akatoa macho akishtuka. Akasikitika na kuzirai tena kwa mara nyingine msikilizaji. Akaanguka mzima mzima mpaka sakafuni chali. Keri akiwa nje anamsubiri Nyani Moga akamwona akitoka na mtandio huku akikimbizwa. Akageuka na yeye kuanza kukimbia. Nyani huyo akiwa nyuma akamrukia rafiki yake huyo begani. Wakaanza kukimbia pamoja. Jamaa hao watatu wakiendelea kuwakimbiza wakiwa nao sambamba. Keri na Nyani Moga begani wakakimbilia upande wa sokoni wenye msongamano mkubwa wa watu. Jamaa hao wakaingia nao kwenye umati wa watu na kushindwa kuwapata tena. Wewe noma sana Moga, du. Umekomaa mpaka umepata mtandio? Wo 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 wo. Nyani Moga alijisifia kwa kujipiga piga kifuani, akijitunisha kifua mbele ya rafiki yake huyo, akimtambia kuwa yeye hamwezi kamwe. Sikuwezi. Ndiyo, nimekubali sikuwezi Moga. Keri alimjibu. Moga akakunja ngumi akitunisha misuli ambayo Alikuwa hana, akionyesha umwamba. Wakaendelea kutembea sokoni katikati ya mji na ndipo wakajikuta wanatokea kule kule walipopata ule mtandio. Askari walikuwa wanazunguka zunguka, msikilizaji kumbuka, walikuwa wanazunguka kufanya msako wa kutafuta mtandio huo, wakipekua watu na kuvunja biashara za watu, kama vile ambavyo askari wa huku kwetu wanavunja vunja vibanda vya wajasiriamali. Askari mmoja akawaona Keri na Nyani Moga wakiwa na mtandio huo ulioshikwa na nyani. "Ninyi simameni," aliwaamrisha, wakatoa macho. Keri akageuka haraka na kurudi alipotokea. Akikimbia askari wote watano wakaanza kumkimbiza tena. "Leo kazi tunayo Moga," Keri alimwambia nyani wake huyo, wakigeuka tena na kuanza kukimbia, kuwakimbia askari hao ambao waliwaona wakiwa na mtandio huu wa binti wa waziri mkuu Tamara, wakitaka kuwakamata. Wo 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 wo! Nyani Moga alisikitika tu akiwa amemshikilia Keri kichwani kama kawaida yake, akijizuia asije akaanguka, naye akiwa ameshachoshwa na pilikapilika za siku ya leo. Walikimbia mpaka akafika barabarani bila kutazama magari ya farasi wala farasi wanaopita. Keri alinyoosha moja kwa moja kuvuka barabara na ndipo aliponusurika kugongwa na farasi aliyekuwa kwenye mwendo mkali. Farasi huyo akafunga breki na kuinua miguu yake ya mbele juu juu huku akilia. Keri akabaki ametoa macho na Nyani Moga akiwa amefumba macho akijua ndo ameshakanyagwa tayari na farasi huyo. Wakati huo askari walikuwa wanakuja mbio mbio kuwakamata. Mwanamke bibi kizee aliyekuwa juu ya farasi huyo mweusi alishuka taratibu juu ya farasi baada ya kunusurika kumgonga mtembea kwa miguu katikati ya barabara. Hakuwa mwingine ila ni Bibi Hatia, mchawi na muonaji ama nabii mkuu wa nchi hiyo ya Romola. Watu wakimheshimu sana kutokana na tabiri zake anazozitoa kwenye taifa hilo ambazo nyingi hutimia. Ila akiishi mbali na watu huko porini kwenye pango, akiaminiwa sana na mfalme wa nchi hiyo. Watu wakasogea taratibu kumtazama Bi Hatia kama yupo salama, wakimzunguka na wale askari watano waliokuwa wakimfukuza Keri na Nyani Moga begani, nao wakafunga breki baada ya kuona watu wamemwandama bibi huyo mchawi na muonaji, ama tunaweza kumuita mtabiri, ambaye anafahamika vizuri sana na kuheshimika. Akawapungia mkono watu akiwaashiria kuwa yupo salama, waendelee tu na mambo yao. Wakaanza kutawanyika. Wakati huo Keri akabaki ameduaa akimshangaa bibi huyo jinsi watu walivyokuwa wanamjali na kumfahamu kiasi cha kuja kujua kama yupo salama. "Wewe kijana na huyo mdudu wako upo chini ya ulinzi," Keri aliambiwa na askari. Akanyoosha mikono juu, yeye na Nyani Moga wote wawili wakijisalimisha. "Mwacheni huyu kijana, nina mazungumzo naye," Bi Hatia aliwaambia askari hao waliotaka kumshika Keri. Anamtandio wa binti wa waziri mkuu, lazima tumkamate tumpeleke akajibu mashtaka ya. Askari mmoja mbishi aliongea, lakini kabla hajamaliza sentensi yake, Bi Hatia alimnyoshea kidole askari huyo ambaye mara ghafla akasahau alichotaka kuzungumza na kubaki akijikuna kichwa. Akawapita wenzake kama hawajui vile na kuendelea na safari akiwa na mkuki wa chuma na upanga wake mikononi. Yaani alipotezewa kumbukumbu zote. Askari wenzake wakabaki wanamshangaa tu, wakijaribu kumuita lakini hakuwaitikia. Akaongoza safari akiwa amekwisha kupumbazwa akili yake na Bibi Hatia. Wenzake wanne walimuogopa bibi huyo na kukimbia mbio mbio baada ya askari mwenzao kupumbazwa mbele yao, wakimwacha bibi amesimama na Keri pamoja na Nyani Moga begani, ambao wao walibaki wametoa macho. Kijana huyo alimwogopa sana bibi huyo aliyewasogelea karibu. "Unaitwa nani kijana?" Bibi Hatia aliuliza. "Naitwa Keri," alijibu kwa kigugumizi, huku Nyani Moga akiwa ametulia kimya begani. Bibi huyo akamsogelea Keri karibu kabisa na kuanza kumnusanusa kama afanyavyo mbwa, huku akimzunguka zunguka mara kadhaa. Keri akazidi kuingiwa na wasiwasi wakati akinusanuswa na kuzungukwa na kikongwe huyo. Akamtazama Nyani Moga akitaka kumwomba ushauri wa kitu cha kufanya. Nyani huyo akanyoosha tu mikono juu akimaanisha kwamba hata yeye Hana cha kufanya ila watulie tu. Kwa miungu ya nchi hii Romola, hatimaye nimeupata ujumbe wenu. Watu wa giza watavamia nchi hii na hakuna atakayeweza kuwaondoa watu hao. Lakini huyu kijana ndiye atakayeweza kupambana na hao watu wa giza watakapokuja ndani ya nchi hii. Ataleta mwanga na kuliondoa giza, akilitupa mbali kule pratarataraka mbali latarataraka mbaa. Bibi huyu aliongea maneno yasiyoeleweka ambayo yalizidi kumtia wasiwasi kijana Keri ambaye alianza kutetemeka miguu wakati akizungukwa na bibi huyo. Nyani Moga akamkonyeza kumuonyesha ishara kuwa hakuna namna, yaani hapo wakimbie tu. Keri akanyanyua mguu kutaka kukimbia, lakini akashangaa miguu yake ilikuwa mizito kama imefungiwa mawe makubwa. Yaani alikuwa ananyanyua kwa tabu akishindwa kukimbia kama alivyozoea, mpaka bibi huyo alipomaliza kumzunguka takribani mara 11 na kumaliza maneno yake hayo yasiyoeleweka. Ndipo Keri miguu yake akashangaa ule uzito umerudi. Hakulaza damu. Akatoka mbio mbio mithili ya mshale mpaka akamwangusha nyani Moga ambaye hakujishikilia vizuri begani. Nyani huyo mdogo naye hakutaka kubaki, alianza kumkimbiza Keri, akimsihi na kumnyoshea mikono asimame asimwache, waondoke wote. Lakini kijana huyo hakugeuka nyuma wakati akikimbia. Wakimwacha bibi huyo mchawi na muonaji akiwatazama wanavyomkimbia huku akitabasamu tu. Oh, shh. Milio ya mahaba ilisikika chumbani wakati Mfalme Gadi akiwa bize na akina dada watano akijiburudisha nao bafuni kwake ndani ya beseni ama sinki kubwa la maji lenye povu jingi, akiwa anawashughulikia kwa zamu, akiwa amemshikilia mmoja ipasavyo ndani ya beseni akijililia kivyake vyake, yeye akiwa mtupu kama alivyozaliwa na akina dada hao watano nao wakiwa watupu kama walivyozaliwa, huku mmojawapo akiwa amejichora michoro ama tatuu za kutishatisha mwilini. Mwanamfalme Gadi aligunaguna akiunguruma kama jenereta wakati akiwa ameshikilia kiuno cha kahaba mmoja ambaye ilikuwa zamu yake ndani ya beseni hilo ama sinki, huku wengine wanne wakiwa nje ya sinki hilo kubwa la kuogelea lenye povu, wakimpapasa papasa kila kona ya mwili wake, huyu akiwa kahaba watatu akimalizia zamu yake, akiruka juu ya mapaja ya kijana huyo mwanamfalme huku akinyonga kiuno chake ipasavyo, akitoa burudani ya kukata na shoka kwa kijana huyo ambaye starehe yake kubwa ni wanawake kuliko kitu chochote kile, na hasa anapokasirishwa nyumbani. Yeye dawa yake ya kutuliza maumivu ni akina dada na pombe, akisahau mpaka majukumu yake ya kifalme ambayo yanamkabili na kuyapuuzia tu, ambayo anapewa na baba yake. Kahaba wa pili alivutwa na yule mwenye michoro ama tatuu za kutisha mwilini, akawekwa pembeni huko akarushwa yani. Kisha mwanadada huyo naye akaingia ulingoni, yani ndani ya beseni na kumkalia mwanamfalme Gadi taratibu, akamsogezea kifua chake kinywani. Mwanamfalme Gadi akaanza kunyonya maziwa mwanadada huyo taratibu kabla hajaanza shughuli rasmi, huku akifurahia zaidi anayopewa na mwanadada huyo ambaye tatuu za kutisha zilikuwa katika mwili wake, ambaye aliukalia utupu wa mwanamfalme na kuanza kusogea taratibu huku akipeleka midomo yake kwenye sikio la mwanamfalme huyo na kumwingiza ulimi sikioni, akimtekenya tekenya kimahaba. Cha ajabu, ulimi wa mwanadada huyo haukuwa wa kawaida, msikilizaji, ulikuwa kama wa nyoka. Mmoja wa makahaba aliyemaliza zamu yake akiwa amesimama pembeni anampapasa papasa mwanamfalme kifuani, akauona ulimi huo akashtuka na kuinuka haraka haraka. Jini! Jini jamani! Aliwapigia wenzake watatu makelele ambao nao wakashtuka na kumtazama mwenzao. Mwanamfalme Gadi akashangazwa na kauli ya mwanadada huyo mrembo miongoni mwa makahaba waliokuja kumpa burudani. Haraka haraka ulimi wa mwanadada huyo ukarudi na kuwa wa binadamu wa kawaida, naye akajifanya kushangaa. Kuna nini? Mwanamfalme aliuliza. Huyu sio binadamu wa kawaida, huyu ana ulimi wa nyoka, ni jini.
Yule mmoja wapo aliongea kwa hofu huku akirudi kinyume nyume. Mimi sio binadamu wa kawaida kivipi? Anaongelea nini huyu? Kahaba huyo mwenye michoro ama tatuu mwilini, tena tatuu za kutisha, alishangaa na yeye. Wale wengine watatu wakamshangaa mwenzao na kumuona kama amechanganyikiwa. Mwanamfalme Gadi naye akashangaa na kuanza kuangua kicheko. Unazungumza nini wewe? Umekuja kunipa burudani tuna enjoy au hayo masuala ya jini sijui nini yanatoka wapi tena? Aliuliza. Huyu anataka kuharibu jambo langu ambalo limenileta hapa, lazima nifanye kitu hapa. Kahaba huyo mwenye michoro ama tatuu mwilini aliongea kimoyomoyo. Mwanamfalme aliendelea kucheka tu akimshangaa yule kahaba aliyedai mwenzake ni jini. Kwa bahati mbaya ni yeye tu aliyeona ulimi wa nyoka wa kahaba huyo mwenzao aliyekuja naye ili kumhudumia mwanamfalme Gadi, kumuuzia miili yao kwa pesa nyingi. Kijana huyo akarudisha kichwa chake kwenye kifua cha kahaba huyo aliyejichorachora tatuu. Dada huyo alikuwa amejichora tatuu mwilini, tatuu za kutisha hasa za nyoka wakubwa, yani dragons. Mwanamfalme akaendelea kunyonya maziwa taratibu, moja baada ya jingine kwa zamu. Wale wenzake watatu wakarejea kwenye beseni ama sinki hilo kubwa la kuogelea ili kuendelea kumtomasa tomasa na kumpapasa papasa mwanamfalme, wakati akiendelea kumshughulikia mwenzao huyo. Yule mmoja wa tano alibaki amesimama bado akiwa na hofu ya kurudi tena, maana alishamtilia mashaka kahaba mwenzao huyo aliyejichora michoro ama tatuu ya kutisha mwilini. Ni yeye peke yake aliyeshuhudia ulimi wa nyoka wa mrembo mwenzake huyo akitekenya tekenya sikio la mwanamfalme Gadi. Ash! Mwanamfalme Gadi aliguna na kulalamika lalamika kwa sauti nzito wakati akiwa ameshikilia kiuno cha mwanadada huyo ndani ya sinki hilo kubwa la kuogelea. Sasa akikazana kumshughulikia wakiwa ndani ya maji yenye povu jingi, ikiwa ni kawaida kwake kujiliwaza na akina dada warembo makahaba zaidi ya mmoja, ndipo ajisikie kuwa ameupa mwili wake kile ambacho unataka. Kama kawaida yake, mwanadada huyo alipeleka midomo yake tena sikioni mwa mwanamfalme huku akiguna na kulalamika, wakati akirukaruka na kunengua kiuno mapajani kwa kijana huyo. Akatoa ulimi wake tena wa nyoka na kuanza kutekenya sikio la kijana huyo taratibu, ambaye aligeuza macho akisikilizia utamu wa mitekenyo ya ulimi wa mwanadada huyo mrembo na kahaba, ambaye alikuwa hajagundua kuwa ulimi anaotekenywa nao sikioni mwake sio wa kawaida ila ni wa nyoka. Nikwambie kitu mtukufu mfalme, alimnong'oneza sikioni kwa sauti ya utulivu kabisa huku akihemahema. Niambie chochote unachotaka nitakifanya. Sema tu. Kijana huyo ambaye alisharogeka alijibu kwa sauti ya chini huku akiendelea kumshughulikia mwanadada huyo kahaba ndani ya beseni. Wafukuze hawa wengine wanne, wafukuze. Wafukuze. Wafukuze ubaki na mimi. Wafukuze, alimwambia, kisha akatoa midomo yake sikioni mwa mwanamfalme na kurudi usoni mwa kijana huyo akaanza kumpa denda ama romance. Mwanamfalme akamshika na kusimamisha zoezi ghafla, kisha akageukia wale makahaba wengine wanne pembeni. Tokeni haraka. Ondokeni. Aligeuka mkali, wakashtuka na kushangaa. Mtukufu tokeni kabla sijawakata vichwa vyenu, aliwatisha. Haraka haraka wakatoka bafuni humo kama walivyoamriwa, maana uso wa kijana huyo ulibadilika ghafla. Akabaki huyo mmoja tu ambaye amejichora tatu mwili mzima. Akajitoa mapajani mwa mwanamfalme na kutoka kwenye beseni ama sinki hilo kubwa la kuogelea na kusimama pembeni huku akipiga makofi. Hilo ndio la kwanza ambalo nilitaka unisikilize mtukufu mwanamfalme, lakini nina ombi jingine la pili na la mwisho kwako mtukufu mwanamfalme, aliongea huku akipiga makofi akilizunguka beseni ama sinki hilo kubwa la kuogelea alilokuwa amebaki kijana huyo akisogelea na kukanyaga ukingo au ukuta wa beseni. Alikanyaga kwa mguu mmoja akimwonyesha mwanamfalme uzuri wa mwili wake. Kijana huyo ambaye alishalevya tayari kiuchawi Akanyosha mkono na kuanza kulipapasa paja na mguu wa mwanadada huyo mrembo taratibu. Ombi lipi hilo? Chochote utakachokisema nitakufanyia mrembo. Sijawahi kuona mwanamke mzuri na mrembo kama wewe. Natamani hata nikuoe kabisa. Alimsifia mwanadada huyo kahaba, akainamisha kichwa chake na kusogeza uso wake sikioni mwa mwanamfalme. Akatoa tena ulimi wake wa nyoka wenye ncha mbili, ya kulia na kushoto, taratibu na kulitekenya tekenya sikio la kijana huyo. Kamuue baba yako mtukufu mfalme. Kamuue baba yako mtukufu mfalme. Kamuue baba yako mtukufu mfalme. Sasa, sasa, sasa. Aliongea kauli hiyo kwa kurudia rudia na kumbusu mwanamfalme huyo ambaye alibaki ametulia kwa sekunde chache bila kuzungumza kitu, akiwa amezubaa. Akiinuka taratibu kutoka ndani ya sinki la kuogelea na kufuata upanga wake ukutani, kisha akatoka bafuni humo na kulivaa joho lake, huku mwanamke huyo kahaba akimfuata nyuma nyuma mpaka sebuleni. Akatoka na upanga wake akimwacha kahaba huyo ndani peke yake, ambaye muda huo huo alikaa chini na kugeuka nyoka mkubwa ama chatu. Akatambaa taratibu na kurudi chumbani moja kwa moja mpaka uvunguni mwa kitanda cha mwanamfalme. Wakati Gadi mwenyewe alitoka mpaka kwenye ua wa jumba lake hilo na kuingia kwenye gari lake. Askari walinzi wake walikuwa wanalandalanda kwenye kila kona ya jumba hilo. Wakabaki wanamshangaa bosi wao huyo ambaye aliingia kwenye gari lake yeye mwenyewe bila kufuata taratibu ama protocol. Akawaamrisha farasi wakaanza kutoka ndani ya jumba hilo, huku wakilikokota gari lake hilo la farasi. Ikabidi na wao wapande juu ya farasi na kuanza kumkimbiza nyuma, maana aliondoka kwa mwendo mkali bila kuaga wala kuzungumza na mtu. Na hiyo haikuwa kawaida yake. Bodyguard wake mkuu ambaye alikuwa nyuma ya jumba hilo na wale wanawake makahaba wanne, akitafuta namna ya kuwaondoa ndani ya jumba hilo la mwanamfalme ili wasionwe na askari walinzi wengine, ili ibaki siri yake yeye na mwanamfalme tu. Alishtuka kuona mwanamfalme akiondoka ndani ya jumba hilo kimya kimya bila hata kuaga tena, akitokea ndani alipokuwa amebaki na mwanadada mmoja kahaba baada ya kuwatimua hawa wengine wanne ambao nao hawakujua sababu ya kutimuliwa kwao ndani. Akachomoa upanga wake na kuwanyoshea, akiwaweka chini ya ulinzi, akiwatilia mashaka. Mmemfanya nini mtukufu mfalme? Aliwauliza kwa amri huku akitetemeka. Hatujamfanya kitu. Tafadhali usituue, hatujamfanya kitu. Mmoja aliongea kwa wasiwasi huku akipiga magoti. Kuna nini kinaendelea? Semeni. Kuna mmoja aliyebaki humo ndani. Ana ulimi wa nyoka, ni jini. Ana ulimi wa nyoka? Jini? Bodyguard huyo wa mwanamfalme Gadi alishtushwa sana na taarifa hiyo. Akawaacha na kuingia ndani ya jumba hilo haraka haraka, akiwaita na askari watatu walio chini yake katika kazi ya kumlinda mwanamfalme. Wakakagua chumba hadi chumba cha jumba hilo mpaka bafuni, lakini hawakuona mtu wala kitu chochote kile. Lakini ikisemekana kuna mwanadada mmoja mrembo na kahaba aliyebaki peke yake na mwanamfalme Gadi. Alikuwa bado yupo ndani kwa sababu mwanamfalme alitoka mwenyewe ndani ya jumba hilo mwenyewe bila hata kuongozana na mtu yoyote. Ikabidi mlinzi huyo mkuu wa mwanamfalme naye atoke mbio mbio na askari wenzake waliobaki waanze na wao kumfuatilia mwanamfalme Gadi alipoelekea peke yake na gari lake bila kuongozwa na mtu, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwa mtoto wa mkuu wa nchi kama yeye. Gari la mwanamfalme Gadi liliingia mpaka ndani ya kasri akiwa analiendesha mwenyewe. Akashuka bila kufunguliwa mlango. Askari wakimshangaa, maana walipotaka tu kuja kumfungulia aliwazuia na alikuja mwenyewe bila kuongozwa na walinzi wake. Askari nao ndio kwanza wakaja mbio mbio nyuma na farasi wao, ikionekana wanamkimbiza. Mama yake Malkia alikuwa juu kwenye baraza kuu la jumba ama kasri hilo kubwa na kuu la kifalme, akibaki amepigwa na butwaa kumuona kijana wake huyo akiwa ameingia ovyo ovyo ndani ya kasri bila msafara wake. Msafara ambao alikuwa ameondoka nao na anaongozana nao kila wakati. Kijana huyo akaanza kupandisha ngazi kuelekea ndani ya jumba lao hilo, huku upanga akiwa ameuficha kiunoni ndani ya joho lake.
Kulikoni? Mbona unakuja kiajabu ajabu sana? Umepatwa na nini Gadi? Mama yake Malkia alimuuliza. Baba yuko wapi? Gadi badala ya kujibu swali la mama yake ndio kwanza aliuliza swali tena. Babako yupo chumbani kwa. Kabla mwanamama huyo hajamaliza sentensi yake, Gadi alishampita na kuingia sebuleni. Malkia akaingiwa mashaka na kuanza kumfuata kijana wake huyo nyuma nyuma sambamba na wajakazi wake, huku na askari walinzi wa kijana huyo mwanamfalme wakiongozwa na mlinzi ama bodyguard wake mkuu, nao wakiingia na kushuka kwenye farasi wao mbio mbio. Wakapandisha kuingia ndani ya kasri. Mwanamfalme Gadi alipandisha mpaka juu kwenye chumba cha baba yake na kumkuta mzee huyo mfalme akiwa ametoka chumbani kwake akitaka kuelekea chini sebuleni. Akamwona mtoto wake huyo wa kwanza wa kiume akija kwa kasi ya upepo wa kisulisuli. Gadi, una mazungumzo na mimi? Alimuuliza. Sina mazungumzo na wewe. Nachotaka ni roho yako tu. Kijana wake huyo alimjibu jibu ambalo lilimshtua mfalme. Akabaki ametoa macho. Mwanamfalme Gadi akachomoa upanga wake mkali kiunoni na kumsogelea baba yake. Akamshika na kumkaba. Kisha akamwekea upanga shingoni akitaka kumkata kichwa. Baba yake mfalme akiwa ametoa macho. Gadi, unafanya nini kwa babako? Mama yake alipigwa na butwa akimzuia. Wajakazi wote wakapigwa na butwa. Hata bodyguard mkuu wa mfalme mwenyewe na askari wengine wa ndani ya kasri wote wakapigwa na butwa wakiwa katika hali ya taharuki walipomwona kijana huyo akiwa anataka kumkata shingo baba yake mzazi kwa upanga. Namuua huyo mzee, namuua, mwanamfalme Gadi alisisitiza. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa ya Boksi la Siri. Nini kitaendelea katika sehemu ya tatu? Usikose kuifuatilia, maana utaipata hapa hapa Simulizi Mix.